A'udhu billahi minash shaitani llaini rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu na katika upande wa maswali katika kipindi cha swali la leo, miongoni mwa swali aliyotufikia leo hii, muulizaji anataka kujua ni zipi dalili za kisheria. Swala limeandikwa hivyo, lakini muulizaji anataka kufahamu ni nyenzo gani au ni vitu gani ambavyo vinatumika katika sheria ya Uislamu kutoa fatwa au kutoa hukumu katika jambo fulani. Jambo hili ni halali au ni haramu, au jambo hili ni sahihi kulifanya. Tunatumia kitu gani, dalili gani, nyenzo gani zinatumika kisheria kutolea hukumu katika Uislamu? Tabaan, katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea vitu viwili vikuu. Hivi ndivyo vinavyotumika kutoa hukumu na maelekezo mbalimbali ambayo tunatakiwa tuyafanye, ikiwa katika ibada ambazo Mwenyezi Mungu ametuamrisha au katika miamalati yetu, katika mambo yetu ya kijamii ambayo kama ndoa, katika mambo ya kuuziana na kununua na mambo mengine yote ambayo tunataka kuyafanya. Nyenzo kuu mbili. Nyenzo ya kwanza au kitu cha kwanza ni Qur'an tukufu. Kila kitu ambacho tunataka kukifanya, kitu hicho kinatakiwa kiende katika utaratibu ambao Mwenyezi Mungu ameuleta, ambao ni Qur'an. Kwa maana nyingine kwamba jambo lolote ambalo tunatakiwa tulifanye linatakiwa liwemo, lina mwelekezo, lina mwongozo katika Qur'an. Jambo hilo likiwa na maelekezo ndani ya Qur'an, hilo takana tulifanye. Kwa hiyo jambo la kwanza au nyenzo ya kwanza au chombo cha kwanza ambacho tunakitumia kutolea sheria za Kiislamu, hukumu za Kiislamu ni Qur'an, ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieta ni mwongozo, hudan linnas. Qur'an ni mwongozo katika kila jambo letu kubwa na dogo, tunatakiwa turudi ndani ya Qur'an. Taban, Qur'an ni kitabu ambacho kimekushanya mambo yote tunayohitajia kwa ujumla wake. Hajazungumzwa kwa tafsili, kwa uwazi, kwa kuelezewa. Ukirudi katika ibada ya swala, mwongozo upo ndani ya Qur'an. Aqimis salati, aqimis salati liduluki shams ila ghasaki llail wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Hii aya inatuamrisha tusimamishe swala na imetutajia nyakati za swala. Liduluki shams, akimis salati liduluki shams, jua linapotenguka, ila ghasaki llaili, giza la usiku linapoingia, na Qur'an al-fajr, nyakati za swala. Akimis salati tarafai nahar wa zulafan min al-layl innal hasanati yudhhibna sayiat. Swala ibada muhimu, nguzo. In qubilat qubila ma siwahu, swala hivyo ndio ilivyo. Lakini utakuta ndani ya Qur'an swala haikutaja rakaa ngapi ziswaliwe, hakuna rakaa za swala. Asubuhi rakaa mbili haimo ndani ya Qur'an, magharibi rakaa tatu haimo ndani ya Qur'an, hamna. Isha rakaa nne hamna ndani ya Qur'an. Kwa hiyo Qur'an ni nyenzo ya kwanza kubwa, lakini Qur'an imetaja vitu kwa ujumla wake. Kwa hiyo nyenzo ya pili ambayo inatufahamisha, tunaitumia kupata sheria za Kiislamu ni mwenendo wa Bwana Mtume na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kwa hiyo jambo la kwanza ni Qur'an, la pili ni sunna. Na tunapozungumza sunna tunasema tunamaanisha kwamba ni maneno ya Mtume, vitendo vya Mtume na Mambo ambayo yalifanyika mbele yake akaaridhia, yani qaulu rasul wa fi'lu rasul wa takriru rasul, yani kwamba kuna jambo limefanyika, sahaba amefanya mbele yake jambo, Mtume akalinyamazia, hakumkataza, hakusema kitu, kitu hicho ni sunna. Kwa hiyo mambo haya ni sunna, lakini vile vile mwenendo wa maimamu maasumin kwa madhhabu ya Ahlul Bait, wafuasi wa nyumba ya Bwana Mtume Muhammad kwa jina la Mashia Isna Asharia, Shia Jaafaria. Sunna ni maneno ya Mtume, vitendo vya Mtume, takrir yale yaliyofanywa mbele yake Mtume, lakini vile vile yale ambayo maneno ya maimamu 12 ambao wameachwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambao mwenyewe anasema inni tarikum fikum athaqalain kitab Allah wa itirati ma in tamassaktum bihima lan tadhillu ba'di abada, mimi naondoka na kuachieni vitu viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na mwenendo wangu, mwenendo na watu wa nyumba yangu. Kwa hiyo watu wa nyumba Mtume, Amirul Mu'minin Ali, kuanzia yeye mpaka kufika imamu wa 12, yote ambao wameyafanya kwetu sisi ni sunna, kwa sababu wao ni maimam maasum ambao hawamuasi Mungu. Kwa madhhabu nyingine wao wameshikamana na riwaya ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini wafasiri wa hizo sunna ni maimamu 12 ambao Mtume amewaacha. Wa kwanza wao ni Ali, wa mwisho ni Al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.